Wananchi wa Barut wakiwa wameongozwa na mheshimiwa wetu Mheshimiwa Kirui. Habari ya asubuhi. Mimi naitwa Mungai na mimi ndio Chief Officer wa Infrastructure ama miundo msingi County Government ya Nakuru. Na leo mimi nina furaha sana mheshimiwa na wananchi wa hapa Barut, kwa sababu kuongea ukweli, hii daraja mimi nimeijua kutoka 20 beyond 2012, before serikali za ugatuzi zianze. Tulikuwa na gavana wa kwanza ambaye nilianza kazi na yeye wakati huo, tukakuwa na gavana wa pili, tukapita tu hivyo, hatukutengenezea watu ya Baruti hii daraja. Na sasa tuko na gavana wa tatu, Gavana Susan Kihika, ambaye anakuwa gavana wa kusikiza wananchi, na alisema lazima hii daraja tuitengeneze kabla ya 2027. Na ndio hiyo sasa sisi tumekuja hapa leo kuleta mwanakandarasi aweze kutengeneza hii daraja ya Soimet. Iko mkaaji mmoja hapa amesema to make sure hii daraja imetengenezwa kabla ya 2027 ndio governor atumie kukuja hiyo campaign. Hii daraja mimi ninawaashua hivi because mimi ndio project manager, ataipitia kabla ya December. Tuitengeneze vile ambavyo inavyofaa na standards ambazo Engineer Sirima na Engineer Kimani wali design. Na because I've seen how that design looks, we are going to have a very, very, very beautiful bridge hapa. Standard ambayo inafaa. Wale ambao wameenda huko Ndabibi, Maela, wameona hiyo bridge ukipita Kongoni tu hapo. We are going to do such standard. Hiyo standard ya hiyo bridge iko pale. Kitu ya pili ningependa kuambia wananchi wa Barut ni tumeona vile ambavyo, na ninajua hii because nilikuja hapa wakati fulani nikiwa environment kufungua hii takataka kwa sababu inaingia pale kwa park, na takataka mingi hapa inatoka kule kwa kina Njoshi London, inapita kwa kina Kaptembwa, inakuja inazama hapa Barut. Na mimi nimeona hiyo malilio, na tutaangalia vile tutafanya na wahandisi wangu ambao tuko nao hapa, tuone kama tuta introduce stop gates kwa hii storm water, to introduce several stop gates ya kushika takataka, na sisi tuwasiliane na idara ambao nilikuwa nafanya kazi ya environment, wao wanakuja wanachukua hiyo takataka so that isifike hapa, because storm water access inafaa kubeba maji peke yake, haifai kubeba takataka ilete hapa, inaleta mpaka sewer. So tutawasiliana tuone, lakini hiyo itakuwa consideration ya ofisi yangu, kwa sababu scope ya kazi ambayo tuko nayo hapa ni ya bridge. Stormwater management, we will see what we are able to do within this scope ya hii kazi. Jambo lingine ambalo ningependa kusema kuhusu hii daraja, mimi ninajua hii daraja ina serve mpaka watu ya Kapkures, si ndio? Watu ya Kapkures wanapita hapa, wanaenda huko. Watu ya Lare wanapita hapa, na at extension wale watu wanachukua mchanga hapa ambayo ndugu yangu amesema harvesting inafanyika sana hapa Abdullahi, wanapita tu hapa wakipeleka mchanga town. So this is a very critical infrastructure. Ukiona governor ametuamurisha tuweke pesa kutoka kwa executive ni kwa sababu she understands how critical this bridge is. Na sisi tutawaambia hivi, Obama na your colleagues, hata kama ungesema hakuna vile hiyo daraja ingemalizika bila PWD access as long as I'm the project manager. So we will check that. Then we have the component of that social component ya watoto, na si watoto peke yao, pia wananchi. Hatutaki wananchi wasumbuane na gari kwa daraja. Unaona, tuta consider mahali venye tuta introduce rails venye wananchi watakuwa wanapita pande moja na gari inapita pande nyingine, tusisumbuane na wananchi na magari hapa. Ningependa kusema hivi kwa sababu sasa mimi ninasimamia zaidi ya hapa Barut na kaunti mzima. Ni ukweli engineer amesema tumefanya mabarabara mingi sana hapa. Tumefanya kilomita ngapi, Kirui? 10. Na hiyo mabarabara tumefanya, tuli identify ile mabarabara ilikuwa mbaya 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 kabisa. Na ningependa kusema hapa hatukuwa na pesa mingi sana ambayo wananchi walikuwa wametenga. Lakini mheshimiwa governor alituamurisha tutafute njia mbadala ya kufanya hii mabarabara ya mashinani.
Ndio wananchi waweze kupata value for money. Nimesikia watu wakiuliza BQ. I know the reason why you asking for BQ so that you can understand the value you are going to get. Si ndio hiyo? So hizi mabarabara, Mheshimiwa Kirui, kama hatungeleta matinga yetu kule tufanye, tungefanya kilomita 2. Lakini sasa tumeenda, tumeingia kwa mkataba na serikali kuu, tunachukua mashini, tunakuja tunawafanyia kazi kilomita 10 kwa pesa kidogo sana. Sio ni kazi mzuri tumewafanyia? Lakini sasa vile mama alisema, huyu hata kama tunatengeneza hizo barabara zote na watu hawezi vuka pande hii waende kwa hizo barabara, ni kazi ya bure. So we are here timely, and I know this contractor that we have brought here, Carlton, is a very very experienced contractor. Hatujakuja leo PR by the way. Na leo nataka kuwatangazia tunaanza diversion ya maji leo. Sawa sawa. Hii tinga hatujakuja hapa kupigwa nayo picha. Imetumia mafuta mingi sana. Kama ingekuwa kupiga picha tungekuja na dummy. Si ndio hiyo? Sisi tumekuja kuanza kazi. So we are going to train hii maji. The engineers will remain behind. Wa direct how we are going to train hii maji ndio maji ipungue. Tuanze na daraja pande ile. Because daraja yetu, the reason why tulikuwa tunawaambia mkuje pande ile, because in the engineering and infrastructure language daraja yetu inaanza pale. In as much as mnasema pale ni Kaptembwa, lakini inaanza pale ikienda pande hii. We normally check the start of a bridge from the main one, main road. Main road iko wapi? Pande ile. So ndio maana tulikuwa tunasema tuanzie pale, lakini sasa gavana wetu pia ametu train kusikiza wananchi. Kama wako wrong ama wako right, tunawasikiza tu. Lakini ndio maana tulikuwa tunasema si hatukuwa tungeweza kuvuka. Mimi am a trained swimmer. Hii hata kama mngesema tu swim hapa mpaka hapa, mimi siwezi zama. So ya mwisho nikitaka kusema, gavana wetu Susan Kihika ametupatia pesa mingi sana ya kufanya infrastructure hii county. Hii leo tumeanzisha hii Soimet Bridge. Waziri wetu Mhandisi Kamau yuko Naivasha. Ameenda kucommission bridge ingine pia imesumbua wananchi sana, inaitwa Musaka Bridge. Musaka Bridge ina serve watu yote ya town wenye wanaenda huko nyuma ya Hell's Gate na kwenda mpaka Moi South Lake. Tunaenda kucommission another big bridge like this one. Hii wiki ambayo tunaanza Monday, mimi nitapeleka wanakandarasi ambao gavana wetu ametupatia pesa tupeleke. Nitapeleka contractor wa bridge huko Nyota inaitwa Chesirikwa, pia imesumbua watu kama hii. Tunaenda kutengeneza bridge kaina kama hii. Iko bridge nyingine tunaenda kutengeneza, tupeleka contractor hii wiki huko Solai, inaitwa Hewani na Kaplelekwa. Gavana wetu ametupatia pesa, wananchi wa Solai pia waishi kama watu wengine, si ndio hiyo? Hii Turi hapa mahali yetu inaitwa Turi hapa center. Kama watu wanapita hiyo barabara ukienda Olenguruone, kuna mahali tuko na shule hapo inaitwa St Andrews. An international school iko, lakini ukitoka hapo nje unaona kama uko kwa shamba. Gavana wetu ametupatia pesa, tunaenda kuweka kabro hiyo soko yote, tunaenda kuweka kabro Turi town yote, tunaenda kutengeneza choo ya kisasa hiyo Turi, ndio watu ya Turi wajisikie wako sawa. Mimi najua hapa watu ya Barut ambao wako hapa, mko na relatives Njoro. Ukifika Njoro, ukiitan tu hapo, ukiacha Egerton, ukienda Molo, mnaonanga hiyo town yetu inakaaje? Inakaa vizuri kweli? Governor ametupatia pesa, pia nitapeleka contractor hii wiki. Hiyo Njoro town tunaenda kupiga kabro ikae mzuri, ikae kama town zile town zingine. Si namna hiyo? So kazi ni mingi, mtatuona kwenda NYS tunaenda kufanya kazi Malewa West kuweka kabro, na Monday watu ya town. Najua hapa watu ya Barut ni watu ya city. Monday saa 4 tukutane town. Tunaenda kuleta contractor wa hizo mashimo yote mnaona town inaharibu magari yenu. Tunaenda kutoa hizo mashimo yote town, tunapeleka contractor huko on Monday na yeye aanze kazi pia. Hiyo town yetu lazima ikae town ya kisasa, si namna hiyo? Hiyo maneno mengine tumeongea na nimesikia maneno ya wafanyikazi. Ningependa tu kuomba wananchi wa Barut, hii daraja tumeidesign kwa technology ya kisasa, na msiogope na hiyo timeline. Timeline hiyo tumesikia 5 months, hiyo ni timeline yenye tunataka kwa contract, ndio tusifinye contractor sasa. Lakini ile technology tumedesign nayo hii bridge, ni ukweli wenye Engineer Sirima anasema inaweza fanyika even within 90 days because it's modern technology that we are adopting, na mtaona na itakuwa mzuri kabisa, na msikuwe na wasiwasi. Sisi hakuna haja tuweke hapa na contractor ako wapi? Representative wako hapa. Ile kitu ningependa kusema wewe contractor, mimi hatuwezi kosana na wewe juu ya wewe ni mfupi ama wewe ni mnono ama wewe ni mrefu. Tutakosana na wewe ukishindwa kufanya hii kazi vile ambavyo inavyofaa.
Na jambo la pili, tuko na pesa ya kulipa wewe. Wewe anza kazi leo. Ukitaka kumaliza hiyo 90 days yenye umesema, tuko na pesa ya kulipa. Hii si ile maneno ya kusema tunaenda pending sijui kutafuta pesa. Governor ametupatia pesa ya kutosha ya hii bridge. Unaona? Tuko nayo. Wewe fanya kazi, tukuje tulipe wewe. Si namna hiyo? So hiyo maneno mengine nimesikia wafanyikazi. Ningeomba tu, ile kitu ningeomba ni hii. Mkipatiwa kazi, kwa sababu kutakuwa na kazi za mikono hapa. Na nyinyi mfanye hizo kazi vile ambavyo zinavyofaa. Si ndio hiyo? Msikuwe hapa mnakuja wafanyikazi umepatiwa kazi ya mkono unakuja ukiwa mlevi. Si namna hiyo? Na wafanyikazi wote ambao watakuwa hapa watakuwa na PPE. Watakuwa na PPE ya kazi. So that you are able to identify mtu ya kuja kumangamanga hapa na mtu mwenye amepewa kazi wapi. So watu kama wewe ni wa kupewa hiyo kitu kingine inapeanwa hiyo masaa. Uende afuate ka hapo wakati wa kazi. This is a very delicate project. Ukianguka hapa hivi ubebwe na maji sababu ulikuja umepiga vikombe yako, sisi tu tutakwambia buriani na hatuna maneno mengine. So mkipatiwa kazi, make sure mmekuja hapa mkiwa sober na tutashirikiana na nyinyi. Na watu ya Barut, governor aliamurisha city manager wakati tulikuwa pale. Alimwambia Barut Center hii mwaka ya serikali ambayo inakuja ni lazima for the first time ifaceliftiwe. Hiyo tulikuwa naye hapo Mheshimiwa Kirui. What we are going to do there, I know when the governor commits, she must do. Na hiyo si kazi ya kusema kuja kufanya campaign. We are talking about 1st July. Hii mwaka hii. Lazima tukuje tufanye facelifting ya Barut. So mimi ningependa kumalizia hapo na niwaombe wananchi. Yes, na bridge ya Mwariki. Nilisikia amesema washirikiane na mheshimiwa tutafute pesa ya kuja kufanya hiyo bridge. So mheshimiwa, wewe weka pesa, mimi kazi yangu ni kuja kujenga. Naenda kuja kujenga. Mimi singependa kuongea zaidi ya hapo. Nimetembea na wenzangu hapa ambao ni watu ya hii area na nitawapea nafasi wasalimie kidogo, na mimi baada ya hii mtaniruhusu nitaacha engineers hapa, ninaelekea Mosop. Tuna kazi zingine pia tunaenda kufanya huko. Mnaonaga pale Ngata Gate watu wana barabara inaharibika sana. Tuko na contractor huko. Pia tunaenda kuweka drainage za kisasa huko. Ye, ijoin hizo drainage za Rironi Mau Summit. Hiyo yenye ambayo inaenda kutengenezwa. Na watu wako hapa Abdullahi wa hizi makware. Ile kitu naweza waambia, enlighten them with this project that we are doing here Rironi Mau Summit. We are going to have a lot of excavations. Waanze kuliaise, they can liaise with us. We can tell the contractor wa Rironi hawakuja wasaidie backfilling ya hizi mashimo. Si ndio? Badala ya kupeleka ile mchanga dump site, iwasaidie kufanya backfilling. Because what I can tell you is, what is happening with over excavation of your land, it is losing value. In as much as huko ndani ya city unapoteza. Si namna hiyo? So wale wanaweza hitaji msaada through that project, mkuje, we'll just ask the contractor, because thankfully I'm in that committee of Gilgil Mau Summit. I'm in that committee. We will approve that hiyo mchanga iletwe hapa iwasaidie kufanya backfilling. Si namna hiyo? So kabla niite wenzangu ambao nimetembea na wao, ningependa kutambua vijana wawili hapa huwa wanatusaidia kazi mashinani. Festo, karibu hapa. Huyu kijana anaitwa Festus. Ni gavana wetu mashinani. Sana sana mtamuona akitembea tembea hapa. Na they also work very closely with ofisi ya mheshimiwa. Sijui kama Kapkure sako ametoka. Alfred. So mkimuona huyu Festus na mko na kitu yenye mnataka ifikie ofisi ya governor, saa ingine mnaona mimi ninaweka break, saa ingine nakuanga na mabreak sana. Hiyo akimwambia itafika kwa governor, alafu ni simu itateremka chini kwangu. Si namna hiyo? Sasa Festo, singekupenda uongee leo tafadhali, sababu ya masaa. Ningependa kumuita contractor hapa akuje ajicommit, si ndio hiyo? Kwa wananchi hapa wa Barut. Na mimi tu mimi unajua hizo words nimesema hapa si za media. Tafadhali take my words very seriously. Tulifanya kazi na hawa wangwana huko ya maji kabla tutoke, and they know how I work. Si ndio? So wewe fanya kazi na amani, tuachane na amani yako, kila mtu aende nyumbani. Si namna hiyo? Sawa.
Hamjambo, kutoka kwa ofisi ya governor mpaka Mwesh, tunasema ni shukrani. Hii mradi ndio ifike hapa sio rahisi, imepiganiwa. Mimi kenye ndaomba tu ni amani ya kazi. Hii kazi iweze accommodate watu wote, wa vijana wote wa hii kijiji ama hii kijiji ingine. Kuna ile namba inaweza hitajika kama ni 20, 30 kulingana na kazi inafanywa hiyo siku.
So kwa hivyo ukipata ni bahati yako. Na hakuna mtu atatoka nje mtu wa mkono kuja kufanya kazi hapa. Maybe fundi moja mbili wale expert. Na mimi si mgeni huku, sisi tuko na shamba hapa Kapkures. Hii daraja pia mimi inanisaidia kwa njia moja ama nyingine. Alafu kuna ile kazi pia wamama wanaweza pewa. Pia tunaangalia. Kuna ile kazi hata ukipewa mwanamke ni kama unamuumiza bado, si ndio? So ukipata ni bahati kwako. Ukikosa si hata mwingine ndugu yako naye amepata. Na si hata ukipata leo uko sure utamaliza. Kuna mwingine leo leo, mwingine kesho, kila mtu aonje, si ndio? Kitu tunaomba tena ingine ni security. Vitu zitaletwa pande hii. So mnatusaidia pia kuziangalia pande nyingine. Ukiona mtu anaiba mali ya daraja, si bado ni hasara pande yetu bado. Hii kazi tutaifanya kwa muda mfupi vile tutaweza kulingana na cooperation yenu. Hii maneno mengine tutabaki na technical hapa tu discuss vile tunaweza divert maji, vile kazi itaanza. Ni hayo tu.
Tushimo tudogo tudogo tutaweka hapo juu pia. Sawa. Kwa kunini maji. Sawa. Asante.
So, hamjambo nyote. Kwa majina ni Michael Kimani. Mimi ni msaidizi wa Engineer Sirima.
Unajua nyinyi msikize alafu msikize maneno.
Unajua huyu ndio mwenye atakuwa kwa side, sikiliza yeye kabisa.
Kama nilivyosema kwa majina ni Michael Kimani. Mimi ni msaidizi wa Engineer Sirima pale kwa idara ya barabara. Na kwa muda huu mradi ambao utakuwa hapa, mimi ndo nitakuwa mkiniona mara nyingi, na natumai kwamba tutaweza kushirikiana kama vile ambavyo Engineer Sirima ameweza kusema, tuweze kusaidiana ili tuweze kusaidia contractor aweze kumaliza kazi yake. Kwa jambo lolote ambalo mtakuwa nalo, mtakuwa mkiwasiliana nasi. Kila ambalo Engineer Sirima alikuwa anasema ni kwamba wakati mwingi instructions huwa zinapeanwa kutoka kwa engineer mwenyewe. So kwa hivyo kukiwa na tatizo, kuna mtu alitaja mambo na PMC, wale ambao ndo wanaweza kuwasiliana na sisi, kisha tunawasiliana na contractor. Kusikuwe na kwamba mtu alikuja akamwambia alafu inakuwa ni mvutano, unaona ni kama hakukusikia, ili tuweze kusaidiana, tuweze kumaliza mradi vyema. Asanteni sana.
Sasa mimi wananchi wa Barut, mchukue assurance kutoka kwa ofisi yangu and in extension kutoka ofisi ya governor na Mheshimiwa Kirui, we are going to deliver this project very well, si ndio hiyo? Na tumeagree na Engineer Sirima so that tusiwahi kuwa na situation yenye contractor atalalamika at the reason why I delayed because engineer ako busy. Tumeagree aongeze engineer mwingine anaitwa Maria hapa, so we are going to have 3 engineers kwa hii bridge, sawa sawa. Na ikishindikana, because leo kesho tunaanza kuchimba barabara za Kapkures, by the way. Hiyo project tulikuwa nafanya hapa, tunaanza Kapkures kesho. Ikiwezekana mahali Solomon atakuwa amepata nafasi, we are going to add Solomon to this bridge. Tusiwahi kuwa situation yenye contractor atalalamika engineer hapatikani, ndio maana kazi ya watu ya Barut imeshindikana. Mheshimiwa Kirui, wananchi wameomba taa hapa, si namna hiyo? Wewe ukilemewa kwa hizo zako uko nazo za city, ukuje unione, sawa sawa. Tukuje tuwapatie taa hapa kupitia ofisi ya governor, lakini kama hizo zenye mko nazo zitafika hapa pia ni sawa. Ikishindikana, haya sasa wewe kuja Sirima, so mkuje hapa muniangalilie span ya bridge inafika wapi urefu, mu identify spot ya kuweka taa, tutakuja tuweke taa hapo, sawa sawa. Mimi sitaki kuongea zaidi ya hiyo, ningependa kuwaita wenzangu ambao tumetembea nao, na nitaanza na wale wa mbali tukikuja wa nyumbani, si ndio hiyo? Tuko na Mama Kamureni hapa, CEO wetu wa gender, aongee because mimi naelekea huko Mosopo kwake, ndio kama anataka kunifuata anifuate tukienda. Karibu.
Sawa. Haya. Hii haina nini eh? Wana Kapkures, wana Barut, viongozi wa kutoka county, viongozi wa area hii wakiongozwa na MCA. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sioni tabasamu kwa nyuso zenyu. Kwa nini? Na hii ni kitu mko na raha. Hebu nisikie vigelegele. Asante. Si gavana ametenda kwa hapo, si ndio? Wacha niwaambie, kama mtu amefanya kazi ni sawa. Kama mtu amefanya kazi ni apewe nini?
Haki yake, si ndio? So hii ni one of the malilio mlilia sana, na ni kweli mna deserve. Na kama gavana ametengeneza hii, atengeneze hizo zingine mumesema, si two term ni sawa? Si ni two term? Tuseme akifanya kazi yenye tumemwambia afanye, tupe two term na mnionyeshe hivi. Two term, si ndio? Asanteni. Mimi naitwa Gladys Kamuren. Mimi ni mmoja pia nanufaika katika hii serikali kwa sababu nilipewa kazi katika county upande ya Gender and Social Services, na ninapokuja hapa pia naona wamama wametengewa wapi wa kupita, wamama wako na nafasi gani hapa. So mimi nimekuja pia walemavu niangalie kama wamekuwa factored in na vitu kama hizo na all the social issues. So mimi nataka kumalizia hapo nikisema jameni, tuache siasa mbaya, siasa ya kuchafua mtu, siasa ya kufuruta mama chini, sababu kama ni mama na anatekeleza, si afanye, si ndio apewe wengine, si ati afurutwe chini juu ni mama. Kazi kama iko mzuri apewe, si ndio? Tunakataa mambo ya kusema sasa mama anatuongoza aje. Unajua wanaume hawafurahi, so hatutaki afurutwe chini. Wacha afanye kazi na apewe term nyingine, si ndio? Na mimi 2027 nitakuja kuambia. Naona pia nikaa nitang'oa Chelule.
Basi nawasalimu hamjambo. God is good and all the time. Mi naitwa Josh ama Francis Njoroge na mimi ndio CEO wa Sports, Youth na Talent. Na niko hapa na nimeona vijana ni wengi. Vijana mpo? Nashukuru sana ofisi ya gavana wetu mpendwa. Yeye ndiye ametutuma hapa na nashukuru sana Ken. Ken, hii ni kazi poa sana. Si mmefurahia hii kazi? Tulikuwa hapa na Kirui matanga ingine na tukaulizwa kama ile mambo gavana alisema ni ya ukweli. Si leo mmethibitisha? Na contractor nimeona ni mtu mwenye ako serious. Wengi wanaenda ku hand over bila machine. Lakini leo tunaona machine na Ken umetuhakikishia kwamba hii machine si ya PR, tunamaliza hapa kama imeanza kazi. Si mnaona gavana ni wa kusema na kutenda? Mimi ningewaomba kitu moja. Ningewaomba hivi. Kwa sababu tumechagua serikali nyingi sana kama vile Kirui amesema. Tumechagua waheshimiwa wengi, tumechagua governors wengi, lakini hakuna governor amekumbuka watu wa Barut kama vile Susan amewakumbuka. So mimi naomba mumshikilie kwa sababu ile mambo iko kwa store ni mingi sana. Iko mradi ingine, mradi kubwa sana ya kuupgrade Barut Center. Hiyo mradi bado inakuja. Kwa hivyo vile mmesema mnataka kuwa city, mjitayarishe kuwa city. Si ni sawa? Mko tayari kuwa city? Kabisa kabisa. Na sisi tunataka hivi kwa sababu wakati tulikuwa matanga pale, governor alikuwa ametutuma twende tukafariji familia fulani. Watu wengi waliongea na wakasema wangetaka miradi mingi iendelee kuenda pande hii kwa sababu huku watu wengi wamehamia, kuna makabila mingi na mnakaa na amani. Kwa hivyo tunataka kuona hii maendeleo inakuja, hii bridge inatengenezwa, kama ni hiyo center inakuwa upgraded, ndio pia watu waendelee kuhamia pande hii tupate maendeleo, si ndio? Si maendeleo yanaletwa na wageni? Si mnakaribisha wageni watu wa Barut? Mimi ningetaka kuambia hivi, kazi ile governor anafanya, hata hakuna governor mwingine amefanya kazi kama hiyo. Na hii mnaona, hii ni moja tu. Hii ni ya ward yenu, hii ni moja tu. Leo tena kuna mulika mwizi za sola 8 tunaenda kupea tena leo contractor 11 tunapea contractor tena site. Na mumesikia CEO wetu wa barabara amesema hivi, muongee muonyeshe mahali penye taa moja itakuwa hapa. Kwa hivyo hapa patakuwa na mwangaza. Unajua tulikuwa tunakunywa saa zingine Kirui ananunulia chai huko town. Na saa nyingine ananiambia kumenyesha, wacha niende kabla ile maji, ile bridge maji yaanze kupita hapo ijae. Sasa Kirui sitakuwa tunakaa mpaka late. Tunakunywa chai tukiongeanga. So asanteni sana. Mimi vile nimewaambia, mimi ni chief officer wa sports na youth na talent. Na kuna kitu inaitwa Governors Cup. Najua wengi mmengojea. Sasa tunaanza registration. Na tutaanzia registration from the ward level. Zile timu zote zitacheza. Timu ya wamama na vijana. Mko tayari? Na mnajua zawadi ni ngapi? Zawadi ni milioni 1. Ule atashinda mshindi wa men itakuwa milioni 1. Ladies milioni 1. Tumeelewana hapo?
Hiyo nitakwambia, sitting volleyball nakwambia hiyo. So nataka mjitayarishe, tutakuja ward level tufanye registration, tujue ni teams ngapi ziko, then tujipange tuanze tournament yetu. Sasa pesa iko, supplementary ndio ilikuwa imechelewa na akina Kirui walipitisha, so hizi mambo yote iko sawa. So tunaweza anza tournament na finals tutakuwa pale Afraha, na mimi ningetaka zile teams za city zikuwe zinaongoza hapo. Simbarikiwe sana. Asante.
Basi wananchi wa Barut na Kapkures, wacha vile vile nichukue fursa hii niweze kutoa shukrani kwa niaba ya watu wa Barut na Kapkures kwa gavana wetu mpendwa Her Excellency Susan Kihika. Siku ya leo nafikiri ni siku ambayo tunafurahia sisi wote. Tunafurahia sababu gavana wetu ametusaidia na ametenda vile alikuwa amesema. Kitendo kama hiki ni dhihirisho kwamba gavana wetu anatupenda, kwa sababu kwa miaka mingi hii daraja imeleta shida kubwa, lakini leo tunasema asante kwa gavana wetu. Kitu tu ambacho ningependa kusema, engineer na mwenzangu Ken, ni kwamba wakati hii daraja, kwa sababu najua utafunga labda kutoka leo, kuna daraja hiyo umesikia wananchi wakisema inaitwa daraja Mungu. Hiyo daraja Mungu iko na mbao nafikiri tatu tu, na kwa sababu hapa itafungwa na kuna watoto pande hii wanaenda shule pande ile, naomba kwamba hiyo daraja kwa haraka tafadhali ipanuliwe ili watoto waweze kupita, kwa sababu hapa itafungwa. Ya pili ni kwamba nataka kutoa shukrani kwamba hii daraja ikishakamilika itatusaidia kwamba ile mazao inatoka pande hii ni mazao ambayo inafaa ipelekwe town. Kuna maziwa, kuna mboga na mazao mengine ambayo inapelekwa town. Hii daraja itatusaidia sana. Kwa hivyo tunasema asante na Mungu aendelee kumfariji na kusaidia gavana wetu kwa sababu ya kazi nzuri ambayo anatufanyia. Sitaki niseme mengi kwa sababu ya masaa na kuzindua hii daraja ambayo tumengojea sana. Kwa jina mimi naitwa Dr. Michael Cheruiyot, mimi ndio Chief Officer wa Livestock, Fisheries na Veterinary Services. Asante sana.
Good morning. Tunyamaze. Let us be organized. Tunataka kuanza mkutano kindly. Tunyamaze. So kwanza kabisa wacha tupate mtu wa kutufungulia kwa maombi. Nimeona pastor ama Muislamu, tufungulie.
Wapi Chepkwony? Chepkwony. Chepkwony. Nani Chepkwony? Ng'o sawa, nani atatuombea?
Chepkwony. Yeah, asante sana Juliana. So the CEOs present, ofisi ya governor, our engineers, the contractor, na wananchi wa Barut ikiongozwa na our area MCA. Good morning. Okay, today we are privileged to have you when we are launching this long-awaited project. I can say all of us, we appreciate, especially the Barut residents, for they have been waiting for this project for so long, but finally it is here. So we thank God. We also thank the Excellency, our Governor, Honorable Susan Kihika, the project being followed by the MCA, and it has finally here. It is finally here. So we appreciate, we are not taking it for granted. So for now, nataka kupatia MCA, our area MCA, to welcome you and even say a word, comment about the project before we continue. So thank you. My name is Beatrice Yegon. Mimi ndio ward administrator ya Barut. Kwa wale ambao hawajaniona, I came the other, I think last year somewhere, and we are still here. And I'm also part of the project. I'm so happy to receive the project.
And it is a milestone in Barut Ward. Thank you.
Asante, asante sana admin. Kwanza niombe niwasalimu, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nataka nichukue nafasi hii pia kushukuru Mungu kwa sababu ile ombi ambayo tumekuwa tukiomba leo imetimia. So nawashukuru sana. Pia ningependa kushukuru ofisi ya governor wetu. Juzi tulikuwa naye pale kwa hospitali kwa ile mradi ya kufungua lab na maternity, na akapromise kuwa in the next 2 weeks contractor atakuwa kwa ground, na leo tuko hapa kuweza kui hand over hii project kwa contractor yule ambaye atafanya hii kazi. Ile ombi langu tu naomba tu ni kuwa ile kazi ambayo tunahitaji hapa ni ile kazi ambayo iko kwa BQ. Hii bridge imetusumbua kwa muda mrefu sana. Na mimi naamini kupitia kwa ofisi ya governor pamoja na CEO wetu Ken, hii kazi itafanyika na ifanywe ikuwe ni daraja ambayo itamaliza zile shida zote ambazo tunakuwa naye. Kama Baruti, mto ikijaa tunakuwa na changamoto kubwa sana. Ikijaa huwa tunaenda Kapkures ama tuende line ya Soilo ndio tufike town. So tunahitaji bridge ambayo ni kubwa, na pia hii maji ikijaa kwa hii bridge huwa inaenda mpaka ng'ambo ile nyingine, na pia inafika pande ile ya juu. So tutengeneze bridge ambayo iende juu na pia tuweze kuibackfill barabara itoshane, ndio maji ikifika yote ikuwe inaenda kwa mtoni ndani. So tunawashukuru kabisa kwa ile kazi ambayo iko hapa leo. Heshima Baruti wataipata kwa sababu tutakuwa na access nzuri ya kuingia town kupitia kwa hii bridge ambayo tumeiomba kwa muda mrefu. So Barut, pia wale vijana wote, ile kazi yote ya mikono ile ambayo haihitaji ujuzi kali, pia tunaombea vijana wa hapa. Si namna hiyo? Ile kazi yote ya mkono kama ni kusongesha wheelbarrow, kusongesha mawe, tuwapatie vijana wa hapa. Na pia tutaangalia gender. Kama tutahitaji kazi 20, pia tukuwe na ladies hapo ndani. Si ndio? Na pia kuna ile kazi nyingine itatokea hapo. Wakati watu wanafanya kazi, pia tutaona mahali walemavu pia watapata nafasi yao hapo. Na pia kutakuwa na nafasi nyingine hapo mtu atajiandika kupea watu chakula. So kuna kazi ambayo itafanyika hapo, kwa hiyo muda wote tutakuwa hapa na kazi itakuwa ni mzuri. So Ken, tumeshukuru sana kwa hii kazi mzuri. Naambia Mheshimiwa Governor tumeshukuru. Tuko na bridge nyingine inaitwa nini? Daraja Mungu. Ukitembea unafanya namna hii. Lakini kupitia kwa hii, na ujue Ken, tumekuwa tumechaguana miaka yote. Councillors tuliwachagua miaka mingi, MCAs tumewachagua miaka mingi, na governors tumewachagua. Lakini yule governor ambaye tuko naye saizi, yeye ndiye ametuletea mradi. Na pia yule MCA ambaye anaongea hapa ndio ameifightia na imefika. So tunasema kama kazi ni mzuri, ni two terms, si ndio? Na hatuna mambo mengine, tunaangalia kazi. Kama governor ametupatia bridge, governor ndizo ametupatia mataa. Tukitoka hapa saizi tunaenda kuilaunch another, tuko na 17, tuko na 11 solar floodlights leo. So far tutakuwa tumeweka mataa, tukimaliza na hii tutakuwa tumeweka mataa 69. Kwa hii miaka 3 tumekuwa kwa hii kiti. Na watoto wanasoma. Bursary tunapeana. Kuna mtoto wako chini ya 7,000 kwa hii Baruti yetu, na tunapea mpaka colleges. Lami sasa ndio tunahitaji. Ile bridge ambayo tunaomba tutengenezewe hapa ni ile bridge ambayo itaheshimiana na lami. Lami ile ambayo imeishia pale mwisho pale ng'ambo, pia tupatiwe hata kama ni kilomita 1 iruke ng'ambo hii. At least hata sisi tuonekane tuko city. Tuko city na kuna zile vitu ambavyo tunahitaji kama city. Tunahitaji kama drainage, bridge kama hizi, street light, sewerage, hizo vitu zote ambayo town ama city iko naye, pia Baruti tunahitaji hizo. Lakini niko na imani kwa sababu hizo kazi zinaendelea kufanywa na mambo itakuwa ni sawa. So sitasema mengi, nataka tu niwashukuru sana kwa kufika. Juzi tulikuwa na governor mkakuja kwa wingi, leo mmefika hapa tuko kwa wingi. So nataka nikaribishe CEO wetu wa roads, anaitwa Mheshimiwa Ken. Yeye ndio ametusaidia kusukuma, kusukuma, kusukuma na leo tuko naye hapa hivi. So nitampatia nafasi, lakini kabla sijawapea nafasi, na pia ningependa pia nipatie wakaaji wa Barut. Na nilifurahia wakati mlisema hii launching ikuwe ng'ambo hii. Kwa sababu sisi ndio tumepigania na imekuja, si ndio? So ingekuwa mbaya zaidi ati tunailaunchia kwa Kajwang' na pesa ni ya Barut. So na uzuri ofisi ya gavana imesikia na tumekuja ng'ambo hii. So nataka nipatie watu watatu, nipatie mama moja, mzee na kijana. Mseme tu kwa ufupi.
Kwa majina, jina langu ni Eunice, najulikana kama Mama Junior, mkazi wa hapa Barut, mzaliwa hapa Barut Soimet. Tunashukuru Her Excellency Susan Kihika Ofisi yake kuu yenye imetusaidia kabisa, yale yenye amefanya hata kabla ya hii, huwa tunasema shukrani, shukrani. Nasema kana yenye mtu amefanya hata mazuri, kumbuka hata kama ni mbili tatu yenye nini, kuliko kukumbuka mabaya hata moja, kumbuka hata mazuri yenye mtu amefanya. Your Excellency Susan Kihika, najua madam penye huko unatusikiza na unaona watu wako. Sisi ni watu, kama kuna watu wenye wameteseka kabisa kwa miaka na mikaka kabisa, ni watu wa Soimet hapa bridge, Barut at large. Tumeteseka na sisi ni watu wa kulilia kwa roho, si ati hatujui kuongea ama ati sisi ni watu Soimet, ni watu watulivu, watu wa Barut ni watu watulivu kabisa, hatuna mambo mingi, lakini juu nini, through our able MCA, honorable our MCA Kirui, tunamtuma kumbe anafikisha. Tunasema our MCA asante sana kwa kufikisha, bila hata kusahau hata kwa viongozi wote wa hii kaunti yetu, bila hata kusahau Arama. Hata tunajua mkono yake hata imefika kwa Susan. Last time tulimtuma kwa Susan, ofisi yote serikali ilifika, lakini tunasema asante kwa yote through our MCA. Tulikutuma na tunaona kabisa ujumbe inafika kwa njia mwafaka kabisa. Sisi ni watu watulivu, tumesema asante kabisa, shukrani kubwa kabisa kwa watu wa Soimet. Tunasema tu hatuna la kusema kwa Susan huyu. Huyu mama ametukumbuka. Mama ndume kike wa Nakuru Town West. Tunamkumbuka kabisa kwa hali na mali. Ingawa hatuna kitu wa kumpa, lakini tunamkumbuka na tunamuenzi sana. Susan two term. Two term, two term Susan. Huyo sasa tunamwambia two term. Aendeleze kufanya kazi yake, hata hakuweza ingawa hatujaambia ni nini imemzuia, lakini anaendeleza ujenzi wa taifa. Penye yako kabisa tunamwombea Mungu atukumbuke na afanye kazi yake vile inatakikana. Wageni wenye wamekuja wote mjisikie kabisa karibu na mjisikie mahali penye panatakikana, watu wa Barut. Bila kusahau hii daraja, tunajua tujue kama ni double ama ni single. Our contractor tuambie kama utatueleza vile itakuwa. Iko engineer not contractor. Utuwezeshe kabisa juu hapa iko chini. Kama ingewezekana iende, mtupee time juu hata sisi tumeteseka kwa muda kabisa. Mtupee inunuliwe tu juu tu kabisa. Na kama ingewezekana kwa mheshimiwa, through mheshimiwa our able Susan Kihika, tunakutuma kwa rais wetu Bwana William, Dr. William Arap Ruto. Mniruhusu kuongea kwa lugha ndio nini ifikie kwa atasikia, lakini wandani wa mheshimiwa William Ruto atafikisha kidogo tu. Arap Ruto through Susan Kihika, our governor, Her Excellency Susan Kihika. Kimwae kabisa koiyoku okiyokte koitu neung'ung. Kisomin kabisa mtusaidie tu kabisa hii njia barabara yetu ikuwe tarmac, hata mtupatie hata 6 kilometers. Tuko Nakuru City na city saa hii Nakuru si mbali, 3 kilometers mpaka our city. Ikiwezekana tupatie 6 kilometers, ivurute tu juu tu kabisa, ndio hata sisi tusikie kwa watu wenye tumeisika tuko katika ndani ya serikali. Asanti kabisa.
So tumeshukuru, wacha tupatie mzee mmoja.
So kwa majina ni Paul B. Your Excellency, nasema kwamba ni asante kwa sababu ya project ya daraja yetu hapa mahali hapa, na tunaomba kwamba hii daraja isikuwe daraja ingine kama ingine hapa. Kwa hapa pale tuna hii daraja, tuna daraja mbili chini, tuna daraja moja ya mzungu na daraja hii inaonekana hapa, na yote ikijengwa ilikuwa ni 6 feet kwenda juu, lakini saa hii hakuna hata kidogo. Tunaomba daraja ambayo inakuja saa hii ijengwe daraja ya standard ya juu ambayo itatusaidia, si ya miaka 2-3 tu peke yake. Tunataka tu tuone daraja ambayo ni ya hali ya juu ambayo itatusaidia sisi. Kitu ya pili tunasema kwamba kazi ya mtu itampatia 2 term.
Haya, kwa majina naitwa Summit Way, mkazi wa hapa Barut, na tumekuja hapa tuweze kusema kuhusu hii daraja. Kwa kweli hii daraja tumekuwa tukipigania Na ukiona jinsi wakazi wa Barut wamejitokeza, ni kwamba wameacha kazi yao kulingana na zile shida ambayo wamepata kwa hii daraja. Hii daraja imekuwa ikinyesha inafurika na inazuia watoto wa shule kufika shuleni, ama wale ambao wako na mifugo kufuka iende hiyo ng'ambo nyingine. Kwa hivyo tunasema ya kwamba sisi tunapokea hii project ambayo tumepatiwa na Governor Susan Kihika, na tunashukuru kwa sababu alisema ya kwamba itakuja kujengwa na sasa ametenda, ametuma engineers wakuje ground, wakuje waweze kutengeneza hii daraja. Kitu ambaye nataka niseme kama mkazi wa Barut ni kwamba tunataka daraja ambayo inatengenezwa ilingane na ile pesa ambayo imetengwa kujenga hii daraja, na iweze kujengwa ambaye daraja ni standard yenye itakuja kushikana na lami yenye inakuja. Jambo la pili nataka niweze kukumbusha Susan, gavana wetu mpendwa, ni kwamba Barut hapa ni kilomita tu 3 kutoka CBD. Kwa hivyo hii daraja itafungua njia ya kufanya maendeleo ya Barut, na kwa hivyo tunakuuliza ya kwamba uweze kutusaidia na lami baada ya hii daraja, ili sisi tukue part of residents ambaye wako kwa city. Jambo la mwisho ambalo ningependa kusema ni kwamba daraja hii itapoanzwa kujengwa, ijengwe kwa muda ambao inafaa, isichukue muda mrefu, na project ikianza isisimame, so that ukikuja kupiga kura, kupiga campaign 2027 upitie hii daraja uvuke ukuje wapi? Barut. Ama wananchi mnasema namna gani? Na kazi iambatane na nini? Na pesa ambayo imetolewa.
So asante, asante Tuwei kwa
Oh, asanteni. Obama Steven ndio jina yangu na leo nimesema asanteni sana, na tena kwa gavana wetu mpendwa. Unaangalia hapa vile iko Ken, unaiona vile barabara iko. Sisi walemavu hatuwezi pita hapa, hata nikiwa na wheelchair, nikiwa na tricycle, ikiwa na ile nini baiskeli ya mbio, hatuwezi pita hapa. Lakini leo ni ishara ya kwamba kuanzia baada hii 3 months, 4 months, 1 year, mi najua hii kitu inaenda kuisha na tunarudi, tutakuwa tunapitia hapa. Ken, umewacha historia na I'm very much happy. Wewe ndio umeleta Floka Fund hapa Barut. Hapa hapa tu Barut maji tuko naye. Hebu mpigie makofi. Ni kijana mdogo lakini akili iko sawa. Na hii akili yake ni ya Governor Susan Kihika. Kweli ama si kweli? Ken huyu huyu sasa ndio ako kwa hii department again. Tena amekuja kuweka hii barabara. Hebu mpe makofi. Yes, mtu akifanya kazi amefanya, si ndio? Kirui, asante bwana. Asante kabisa. Hata wao nasemaga one term. Hii one term sijui iko wapi. Hakuna one term. Hebu semeni two terms. Two terms. Governor two terms. Ruto two term. Kirui two terms. Saa hii accessibility yetu kama walemavu itakuwa sawa. Mimi naongea tu kwa standard ambayo itajengwa, na mi najua ya kwamba ime meet the threshold, si ndio? Na iki meet the threshold, hata PMCs hapa tunataka ya kwamba bwana Ken, contractor wa engineer, ya kwamba hata walemavu wawe hapa, tutoe maoni yetu, tupeane direction yenye inaweza kuwa accommodative. Sina mambo mengi, but wacha sisi sote iwe inclusive. Asanteni.
Rafiki yetu hapa.
Habari zenu. Mimi naitwa Abdullahi Adan, mimi ni mkaaji wa Barut. Sisi ndio tumekuwa tukicomplain about hii daraja, na vile umesema mlikuwa na governor na pia Josh tulikuwa naye kwa mazishi 2 weeks ago. Hata hii project ingeanza date 1, but mvua ndio ilidelayisha. So tunashukuru sana. Sisi huwa tuna criticize positively, kukiwa na maendeleo tuna give credit. On this we give credit to your office, na tunashukuru kwa sababu hii daraja itaserve everyone. Na hii daraja itafungua pia Barut. Tuko na watu wengi wamenunua maploti hapa, lakini kwa sababu hii barabara ile ilikuwa inaccessible, watu wengi wame delay kufanya nini? Kujenga upande hii. Ya pili, mheshimiwa, tunataka tuchague PMC hapa, sijui umetupanga aje, hiyo tutapangana sisi in house. Ya tatu ni ile environmental. Unaona ile uchafu yote ya Nakuru inatoka huko kuanzia London inakuja hapa. Sijui Ken, wewe ulikuwa mtu environment, utatusaidia aje? Alafu mheshimiwa, ya nne, hii huku Barut quarry imekuwa mingi. Hata tukiomba lami itapitishwa wapi kama tunachimba kama hii barabara ukienda karibu na mlima unaona mtu amechimba quarry, pande hii quarry. Sasa unaona itatunyima lami. I think pia sisi kama resident tunafaa tukuwe na mkutano, tuambie watu sasa enough of quarry, sivyo? Ndio kwa sababu lami haiwezi kuja kama barabara kando yake ni quarry, huku ni quarry, haiwezi jengwa. I think Bwana Ken, you know that. Kwa hivyo tungeomba pia hii quarry imechimbwa sana, waende watafute mahali ingine ya kutoa mchanga. Mungu awabariki.
So asante, nimebakisha watu wawili.
Yes, hamjamboni.
Mimi kitu ya kwanza nashukuru area MCA. Hii daraja last year, this year kuna gari ilianguka hapa. Mliona yenye tulitoa hapa na wamama ndani. Na kenye umefanya MCA. Mimi ni coordinator ya governor hapa ndio mwisho. Na tuko na Kitul mwenzangu kutoka hapa. Festo ako hapa. Nimesema asante sana. Umechukua hii jukumu umepea our excellency governor, amekushika mkono. Umeset history. Unajua history inajiandika tu. Hii kitu tumelia muda mrefu. Mimi kwangu ni kwa hiyo mti hapa juu hapa. Mimi nataka upeleke shukurani kwa governor, umwambie watu ya Kaptembwo na Barut. Kura ni two term. Kura ni two na Barut. Naomba tu. Siko hapa kwa siasa. Mrudishe hii kijana. Ama namna gani? Mrudishe hii kijana tafadhali. Kwa sababu ile kazi amefanya, hakuna ile pesa tunapewa ya pombe kuliko kufanya kitu ya hii hapa. Mwishi anapita, mkora anapita, Mkristo anapita, kila mtu anapita hapa ndani. Sasa umeokoa kila mtu. So mimi sina mambo mengi, ni kusema shukurani na mwenzetu tuko naye hapa tunasikiana kufanya. Tulikuwa na wewe kwa ofisi tukililia hii daraja na ukachukua hiyo jukumu. Mimi kitu ya kwanza, mrudishe mama. Tunaona mama anafanya kazi. Si mama anafanya kazi. Kwa sababu sasa hatuna la ziada, ni daraja kuisha. Lakini naomba hivi, wakati mtaandika watu hapa, isiwe na mtu mmoja ametoka nje. Isiwe na mtu mmoja ametoka hata kutoka Kaptembwo. Kenya tumeamua pahali iko barabara, kila mtu anaandikwa kwa hiyo barabara, kila mtu apate haki yake. So daraja hii hata mtu asitoke nje, kila mtu atoke within this area. Vijana, wamama na wazee wapate kazi ya kufanya. Thank you very much.
So asanti, wacha nipatie youth ni hapa.
Ningependa kutanguliza na jina, naitwa Shadrack Ngetich. Kwanza kabisa tunasema asanti, asanti kabisa kwa the daraja tumelilia sana miaka mingi. Hii daraja venye mmesikia ilijengwa almost 1970s huko, na watangulizi wangu wamesema height ilikuwa mrefu sana, 6 feet, ulikuwa unapitia chini hata ungeguza juu. So daraja yenye inakuja kujengwa hapa saa hizi imeet the standard, at least ikuwe mrefu, and then apart from that kuna maana drainage yenye imeongelewa. Tukijenga daraja hapa, matakataka zote za town hata maybe kuanzia Kioto huko juu inakuja mpaka huku, so haitakuwa kazi mzuri. Tumejenga daraja mzuri iko juu, and then after 2 years unasikia tena ishajaa na matakataka. Jambo ingine, mi ni kijana na tuko na vijana wengi hapa, tunaomba kazi. Engineer, contractor, at least consider vijana wa Barut, vijana wa Barut. Na because the project ama the daraja haisaidii watu wa Barut peke yake, so kuna part of Kaptembwo and Rhonda, part of Barut. So at least we need almost 80% ya kazi ya vijana ikuje Barut, the rest mtapangana huko, but tunataka vijana tu wapate kazi hapa. And then maneno ya street lights, hapa daraja ikijengwa, at least itakuwa imepunguza maneno ya uhalifu, because mnaona venye saa hii daraja haipitiki. So most of the time watu wenye wanatoka ile side za Kaptembwo wakipita hapa wanakuja kupatana na hali mbaya mbaya hapa, wakora wamejaa. So tunaomba hii mulika mwizi iko saa hizi, tunataka tuwekee ingine hapa juu, at least ndio hapa daraja itakuwa mambo sawa. Mi sina mambo mingi, kazi iendelee.
Asanti, Pusi, dakika moja.
Kwa majina naitwa Engineer Busi, lakini engineer section ya maji, but maji na barabara yote inaungana. My only appreciation, I have three items, but in short. One, I want to appreciate Mheshimiwa so much for you, the good work you are doing. Us as the voters of Barut, we are comfortable with you. That one you can count on us, and specifically me. Ya pili, to the governor, we want to appreciate you for this initiative. I've been in Nakuru since 1994, but this is the first time I'm seeing this thing being done, which I keep appreciation so much. I'm so happy about it. But Susan, we are only humbly still requesting you, just cross a bit and go even towards Kelelwet, Kikonor, border ya where they voted for you within the city. At least you feel the pain those people are going through. That's my humble request. To Ken, I want to appreciate you. Tulikuwa kwa ile project ya maji Kiptenden. At least we are drinking water. We are happy. Although haijafika sisi yote, but I have no problem with that. My desire, at least people are now drinking water. That was my main concern. I'm happy about that as a water engineer. Ya pili, I want to appreciate you, Ken. I want to appreciate you. Sahii kuna barabara tunajengewa, hata kama ni ya mchanga, at least ile mashimo ambayo ilikuwa imeharibiwa na maji. I've been with MCA for 4 days. Tukienda round, hata engineer Solomon is there. For wale ambayo hamjafika area muone vile barabara inatengenezwa, at least hata ikinyesha we are comfortable, mapikipiki na watoto hawataingia kwa mtaro. We are very happy about that. Mawe ile imewekwa ni standard. Wale wana compress, we are happy about it. So take that, ambia governor we are happy about that. We are happy about that. Finally, Ken, we want this bridge. You see that water storm is a 900 millimeters triangle. If it can be added 3 millimeters, no, 3 feet, hatutakuwa na shida na hii bridge. That is a 900 millimeters. So if the bridge go beyond 900 millimeters, we are happy. Hatutafungwa na maji. That's my request. So if that level na iongezwe 3, alafu ishikane na ile mchanga ile imefanywa balancing na hapa mpaka huko juu, we shall forget about the problem of this bridge. Because that triangle is 900 millimeters, ikiongezwa 3 feet na ikuje na that height, then hatutakuwa na shida ya maji. And finally, as the resident, at least we shall be happy when we see the PQ of this project. Especially me, nataka kuona item ya hii project. Hata sina complain, I'm happy. Mheshimiwa, nimemaliza. I want to appreciate the locals from Barut and Kaptembwo. Tusaidie governor to achieve her goals so that 2027 tukaweka ile graph tuone ni gani alifanya na ni gani hakufanya. But please, engineer, I know you'll meet her. Ambia bado tunahitaji yeye zaidi pande hii kuliko Naivasha. Naivasha imejengwa zaidi. Pande hii tujengewe hata sisi tafadhali. Asante.
So asante, so tumefurahi sana. Baadaye tutapatia Pastor Cecilia ataongea mwisho huko na tufungie kwa maombi. Yeah? Na unajua sio anakimbia, kuna kazi ingine. So wacha nipatie Engineer Sirma. Sirma. Engineer Sirma kuja. Alafu tueleze vile mambo iko. Karibu.
Hamjambo. Hamjambo tena. Vile mmesikia majina zangu, naitwa Engineer Sirma. Mimi ni sub county engineer wa Nakuru East na West. Mara mingi hamunioni kwa sababu pia na act kama director huko kwa ofisi. So kwa hii daraja ni sisi tulidesign, mheshimiwa pamoja na mimi tumekuwa tukikuja hapa kwa mara mingi sana. So hiyo mambo yote mnasema, we took care of it. Ikuwe juu kila kitu we took care wakati tulikuwa tuna design. But mara mingi sana mtakuwa mnaona kuna mwenzangu hapa assistant, vile mnaona ule Macharia huko Solomon, huyu amesema mambo ya barabara. So nimepewa ma assistants. So mara mingi mtaona huyu Kimani. In case of anything, yeye ndio mtakuwa mnauliza, ananifikishia ripoti. Ama saa zingine pia mimi nitakuwa nakuja mara moja moja. So nitawaambia kitu yenye hiyo project ina entail. Tumeifuata sasa, siku hiyo imefika. Sasa from today tutapatia contractor 14 days, lakini tunamuomba akuje mapema. Normally sheria inasema tunampatia 14 days akuwe ameingia ground sasa, amobilize, aingie ground, aanze kazi. Lakini sasa yeye leo atatuambia kama anaweza kata hizo 14 days zikuwa hata siku 3 ama 2. Two, hii project ina entail nini? Ni daraja. Daraja iko na vitu zingine kando kando. Tunaweza weka gabion. As long as tuna make sure hii daraja iko accessible. Mtu mwenye anatoka huku anaweza fika pande ile, mwenye anatoka pande ile anaweza fika pande hii. Chenye hatukuwa tumeconsider lakini tutaconsider ni hii ya disability vile amesema. Hiyo was a mistake kidogo, lakini vile amesema tunarudi kwa drawing board. Tuta make sure hata watu wenye wako disabled kidogo wanaweza access. Daraja yenyewe inachukua miezi 5. And again hapo pia tena nitaomba contractor, Kama anaweza chukua less, but sheria inasema tumpatie miezi 5. Inaisha August. Lakini kama anaweza fast track vile alikuwa anatuambia kabla apate. Alikuwa anatuambia anaweza fanya miezi 3, miezi 2, atatuambia tena leo. Daraja yenyewe atatuambia as long as hata asiharakishe aka compromise nini? Quality. Yeah, hiyo ndio tumempatia. Yeah. Okay. So in case ya swali nini nini, nitawapatia namba yangu. Kama mwezi msimsumbue, mumpatie cooperation. In case of anything, kwa sababu sisi hatuwezi jua everything anyway. Kuna mahali mnaweza ona kumeenda vibaya, mnatupigia simu. Tunakuja tunaangalia kama ni hivyo, tunarekebisha. Kama kuna kitu mnataka kujua, mtaniona nyuma hema. Otherwise niko na mkubwa yangu hapa. Ama Kimani aseme kitu. Okay. Sawa, huyu ndiye atakuwa kwa ground. Anaitwa Kimani. Kimani kuja. Akifanya makosa, wakishirikiana wafanye makosa, mnanipigia direct. Mimi pia na deal na yeye. Asanteni sana. Yes. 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 Ni one way. Ni one way. Ni one way.
One way.
Ni one way lakini ile kubwa.
Lakini
kubwa sana. Ile pana.
Tuko tunauliza kwa hiyo one way. Kwa hiyo one way because hii barabara hii, kwa sababu hii barabara wanafunzi wengi wanatumia. So na malori pia zinatumika na pikipiki pia ziko. Kwa avoid hiyo accident ya watoto na nini, because tunaona pale Kapkures vile ilikuwa ikifanyika. So kwa hiyo budget yake kama itatosha, apanue kidogo ndio.
Again engineer, hapa katikati unaiona ya Kapkures, mvua ikinyesha maji inabaki hapo kwa
Kuna pasta.
Ndio hiyo wapi ya umma? Wapi?